Tangu nchi yetu ilivyoanza ni census. Kwa hiyo utaona kama ni jambo kubwa linafanyika kila baada ya miaka kadhaa. Miaka ngapi? 10 eh? Kila baada ya miaka 10 tunakuwa na sensa. Na mwaka huu tuna bahati ya kupata hiyo fursa kufanya sensa ya kitaifa, na ni jambo letu wote, na ndio maana leo tuko hapa, tuko sisi kutoka upande wa serikali, lakini na wenzetu nyie kutoka private sector, ni la kwetu wote. Wakati mmoja mtu anaweza kujiuliza, hivi mimi kama mfanyabiashara sensa inanihusu vipi? Lakini sensa ili uweze kufanya, kwa mfano tu, uweze kupanga mambo yako ya soko ya bidhaa zako, lazima ujue ukubwa wa soko ambao unalitaka liko kiasi gani, size ya soko lako kwa bidhaa yoyote ambayo unataka kuwa nayo. Sasa hii sensa itatusaidia kujua soko la bidhaa ambazo unataka kuzifanya. Kama labda target au lengo ni vijana, tutajua vijana wako wangapi. Kama tunataka labda wazee, tutajua wazee wako kiasi gani. Kwa hiyo itegemeana na hicho ambacho unataka kuzalisha, basi unaweza kujipanga vizuri sana. Kwa hiyo itatusaidia sisi wote. Kama serikali inatusaidia kupanga mambo yetu. Kama ni bajeti, kama unataka kujenga hospitali, basi utajua ujenge hospitali za kiwango gani na wapi. Lakini kama mfanyabiashara itakusaidia pia kupanga mipango yako. Kwa hiyo ni jambo letu wote. Ndio maana tumeweza kukutana leo ili tuweze kuona na sisi, kwa maana nyie wenzetu wafanyabiashara, namna gani tutaweza kushikana mkono tufanye kazi hii vizuri zaidi. Kuna hatua kadhaa ambazo tumeshazikamilisha kama serikali. Maandalizi kwa kiwango kikubwa yanaenda vizuri. Mwaka jana tulifanya majaribio, mwaka jana Agosti tulifanya majaribio ya sensa, ilifanyika vizuri, lakini baada ya hapo tumeendelea na maandalizi. Maeneo ya kuhesabia watu yameshatengwa, yako tayari, tuko vizuri. Vifaa, kuna vifaa ambavyo tayari vimenunuliwa, lakini kuna vifaa bado tunahitaji kuongeza na kuvinunua, na baadaye tutapata taarifa baada ya kumaliza kuzungumza. Hiyo taarifa itatuonyesha pia labda tumefikia wapi kwenye baadhi ya vifaa, ili pia kama kuna namna mnaweza mkasaidiana, basi tukasaidiana, basi na nyie mnaweza mkachipu ile. Kwa hiyo kwenye maeneo mengi kazi inaendelea vizuri na asilimia nadhani zaidi ya 80 sasa tuko vizuri. Lakini kazi inaendelea. Hatuwezi kupumzika mpaka siku hiyo ya tarehe 23 Agosti mwaka huu. Tutakapoikamilisha siku hiyo, of course siku hiyo ndio siku ya kuhesabia. Kutakuwa bado tutapata ufafanuzi zaidi. Itaendelea vipi? Itaendelea baada ya siku, kuna siku itaendelea baada ya siku hiyo, lakini tutapata maelezo kidogo baadaye. Lakini hatupumziki mpaka kazi hii ikamilike vizuri. Waswahili wanatuambia unaweza kala ng'ombe mzima, mkia tu kwa kushinda utakuwa sasa sisi hatuwezi kukubali mkia utushinde. Mkia utushinde. Kwa hiyo ni jambo letu wote, ninafurahi sana kwamba mmekuja na mko tayari kushirikiana na serikali kulikamilisha jambo hili. Jambo moja kabla sijamkaribisha mtakwimu mkuu wa serikali aweze kutupa updates, kutupa taarifa ya utekelezaji wa jambo hili, ambayo baadaye inaweza kusaidia pia tuweze kuwa na mjadala. Ni kuwakumbusha kuhusu maagizo na maombi ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kwa Watanzania sisi wote kwa nafasi zetu mbalimbali, kwamba tulibebe hili jambo kama la kwetu, tulifanyie kazi, tuone namna gani tunaweza tukalifanikisha kwa nafasi zetu. Sasa nyinyi kama wafanyabiashara, alitoa wito kwamba tuangalie uwezekano pia wa kuweka matangazo ya sensa, nembo ya sensa kwenye vifungashio vyetu vyote. Sisi serikalini sasa hivi ukiangalia barua zetu kwa mfano, nembo ya sensa ipo. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri pia kwenye bidhaa zetu mbalimbali tuweke na nembo ya sensa. Itatukumbusha kwamba jamani, kumbe tarehe 23 Agosti ni sensa. Kwa hiyo vifungashio vyetu vya aina mbalimbali, iwe ni Ile nini cover za matairi, iwe ni nembo sio za nini, stika ya chupa za maji, chochote kile. Tukifanya hivyo itasaidia sana kuwakumbusha watu kwamba mwaka huu tuna jambo letu ambalo ni sensa, na itafanyika tarehe 23 Agosti, na kwa njia hiyo ndio tutakuwa tunaongeza pia uelewa wa umma na utayari wa umma kushiriki katika zoezi hili. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nataka kuwaomba sasa nyie kama sekta binafsi, kama wafanyabiashara, muone namna gani pia tunaweza tukalifanya vizuri zaidi, kwa sababu nimeona kuna watu wanafanya lakini naona kama haijashika kasi. Naona kuna sticker, nini vifungashio. Kuna watu wameweka, wafanyabiashara kadhaa wameweka, lakini nadhani tunaweza tukafanya, kuna fursa ya kufanya zaidi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo au ombi ambalo nataka kuwapatia, kwa maana ya kuwakumbusha hicho ambacho Mheshimiwa Rais alituagiza na kutuomba Watanzania wote kwa jumla wetu tushirikiane kulitekeleza.
Sensa hii utofauti wake mkubwa kwamba itakuwa ni sensa shirikishi kwa pande zote mbili. Maanake uanzaji wa upatikanaji wa taarifa hizi na matumizi ya taarifa hizi baada ya kupatikana kwake. Kwa hiyo tukasema basi ni vyema sasa ili tupate sensa shirikishi, basi tukutane na viongozi wa wafanyabiashara kwa lengo sasa la kuona jinsi gani mnaweza mkaisaidia kwa hiari sensa hii iweze kufanikiwa kwa njia moja au njia nyingine. Nadhani katika swala la uhamasishaji tunakwenda vizuri kwa kiasi kikubwa, lakini sasa tumebakisha hii hatua ndogo ya 20%. Sasa tukasema basi ni vyema tukaja tukaelewesha ni jinsi gani tulivyojipanga na tunavyotarajia kuelekea. Niseme sensa hii baada ya kukamilika kwake tunaweza kuiweka nchi yetu katika mfumo wa kidigital. Haitakuwa sensa ambayo kama ambayo tumeshaizoea. Maana yake nini? Maana yake tunachokiona, matarajio yetu, tunaweza kuona kwamba wapi panahitaji huduma ya afya katika masuala ya huduma, wapi tunahitaji kujenga shule mpya, wapi tunahitaji kuwekeza aina ya biashara mbalimbali ambazo tunataka tuziwekeze katika maeneo yetu. Kwa hiyo sasa haya yote ili yafanikiwe, basi tuweze kuwezeshwa kuhakikisha kwamba tunayafanya hayo ambayo matarajio tunatarajia kuyapata. Na baada ya kukamilika sensa hii, kama nilivyosema, watumiaji ni sisi na nyinyi. Wafanyabiashara mtatumia kwa wakati wenu, lakini na serikali kwa mipango mbalimbali ya kimaendeleo basi tutaitumia kwa upande wetu. Kwa hiyo nitoe wito tu kama nilivyosema wenzangu, basi tuhakikishe muda huu ambao tuliokuwa tunao, muda wa mwezi mmoja, kuona sasa tunalikamilisha hili kwa ufanisi mkubwa, na tuna imani kubwa na wafanyabiashara, na ndio maana leo tukasema tukae na viongozi wa wafanyabiashara. Kuna makundi mbalimbali tuliacha, tukasema basi tukae na viongozi wa wafanyabiashara kwa sababu ni wadau muhimu katika kulifanikisha hili.
Mwaliko wote utakaopelekwa kwa private sector utapokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu mmetoa ile option kwamba sio lazima utoe fedha, unaweza ukatoa t-shirt, ukatoa hiki, ukasaidia hiki, hiyo nayo itanani. Sasa ili kuipa msisitizo mkubwa, barua ikitokaga ofisi kubwa kama hii, kila mtu anakimbilia, tunapigana vikumbo, nani aende nani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenye zoezi kama ni kualika, basi ofisi hii iratibu. Ukipata mwaliko kutoka kwa waziri mkuu lazima kila mtu anataka kuonekana, sasa akijua kwamba kuna vyombo vya habari pia. La pili ni kwamba lini tufanye nani kikao kama hicho, wapi, na nadhani mlichoeleza hapa leo na tunategemea ndio hicho hicho mtakawaeleza hawa wenzetu, kwa sababu hii inatoa mwanga mzuri sana.
Ule mfumo wa mobilization, nadhani tukishirikishana ile tukio lifanyikeje. Kama alivyosema makamu mwenyekiti, hii presentation ni nzuri, fupi, lakini ikifanyika kitaalamu hivi na sio kwa kuokoteza, yani kisekta. Sisi tumekaa kisekta, mawasiliano, usafirishaji, wazalishaji wadogo kwa maana ya viwanda vidogo na kadhalika. Tuna sekta ambayo tunaweza tukawapa mrejesho wa baadhi ya maeneo critical ili aende ujumbe uende moja kwa moja kwa walengwa na kila mtu ataona eneo lake.
Matumizi ya takwimu kama alivyosema mwenzangu, kweli kila mtu anajua bila takwimu, bila taarifa utakuwa unafanya biashara gani?
Lazima uwe na taarifa, na taarifa hizi ni za msingi, ni za muhimu, na tungependa labda katika utaratibu ambao kama alivyoomba kuwepo na hizi taarifa za katikati. Na alafu pia taarifa hizi za sensa sio tu ziingize hata maeneo ya uzalishaji, tunazalishaji, maana sijaona vizuri sana, yawezekana yapo, lakini yote viwe kwa pamoja ili watu waweze kutambua mambo yaliyoko Tanzania.